Ni muda kidogo tangu wasanii hawa wawili nguli kutoka Tanzania, wote wanaimba mziki wa aina moja, nazungumzia Bongo Flava, wamekuwa wakihusishwa kwenye swala la bifu za kimuziki, za kibiashara pia. Maona tangu miaka ya nyuma wamekuwa wakihusishwa kwamba hawa wawili hawapatani, na ndivyo hivyo ambavyo inaeleweka kwa wengi. Umeona, so tangu kile kipindi mpaka sasa hivi kutokuhusanishwa kwenye masuala ya kimuziki, kimasilahi, pia kibiashara. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Hao wote ni wasanii wa Bongo Flava na wote wanamiliki media, wote wanamiliki record label. Nazungumzia WCB pamoja na Kings Music, lakini huku ana Wasafi Media na huyu ana Crown Media. Umeona, sasa ili bifu kuwepo kidogo, this time around imekuja kuibuka issue nyingine tena. Unaona, juzi kati hapo bwana, kukaa kimya kidogo kwa Alikiba, akaona to bless EP yake ambayo alibariki jina la Starter, na hiyo EP yake ina almost kama ngoma 7 mpaka sasa hivi. So zote tumeweza kuzitazama na tumezisikiliza vizuri, kwa sababu kule kuna featuring za kutosha, kuna Jay Melody, kuna Marioo, kuna Nandy. Umeona, so amehusika kutengeneza hiyo extended playlist yenye takriban ngoma 7. Lakini baada ya hapo Alikiba kuachia bwana, Diamond pia ameweza kuachia kionjo cha ngoma yake mpya ambayo pia amebariki jina la Holiday, ambapo pia mpaka sasa hivi inasemekana ipo 100% kutoka kabisa, kwa sababu ameweza kupita pale kwenye Insta story yake akaweza kushare moja kati ya video ambao akiwa kwenye gari akiwa na S2Kizzy ambao ndo producer wa hii hapo ngoma ya Holiday ya Diamond Platnumz, ambao pia inaonekana ni 100% imeweza kukamilika, umeona. Lakini video unaoitazama hapo bwana, wapo studio na S2Kizzy Zombie mwenyewe kabisa wanaendelea kukamilishia kabisa vile vitu ambavyo vimebaki kwenye hii ngoma ya Holiday, umeona. So vita inakuwa kama vile imerudi. Mwanetu Alikiba kaachia extended playlist yake bwana yenye ngoma kama 7 hivi, ambao mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwenye all digital platform. Lakini pia Diamond ameona nini, mimi nakuzima naachia ngoma yangu mpya inaitwa Holiday. Of course, ni kama vile vita ndo kwanza mbichi kabisa, umeona. So muda wowote tutegemee Diamond kuachia ngoma yake, lakini pia tuendelee kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa King Kiba mwenyewe kutoka Kings Music pale. Extended playlist yake ipo mtaani kote, unaweza ukaipata kwenye all digital platforms za kusikilizia muziki duniani, especially pale YouTube channel yake ya Alikiba, umeona. So unaweza ukadondoka pale ukaendelea kuenjoy muziki mzuri, lakini pia kama ni mpenzi wa Diamond, nadhani to get busy kidogo kusubiri what's happening, nini kitakuja kwenye upande wa Holiday. Unadhani hii vita lini inaweza ikaisha au ikapungua hata kwa asilimia chache? Let me see your comment in comment section. And this is Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133. Endelea kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Moni himself underscore TZ, lakini pia endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV online pale Instagram, TikTok na mitandao mingine, si ndio? Nakuwa kama tumesomana fresh, so get busy kuendelea kutufuatilia.